Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni TOKAZAMANI TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram, X hapo zamani Twitter pamoja na TikTok TOKAZAMANI TV. Lakini pia andika comment yako hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa TOKAZAMANI TV. Tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Sasa anapatikana jijini Arusha, Skywet Hotel. Fika hapo upate matibabu. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni rekodi mpya CCM yawateua mapema Samia Mwinyi kugombea urais 2025, yakoshwa na kazi zao nzuri, wajumbe waongezeka kamati kuu uteuzi majimboni. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti Habari Leo limeandika CHADEMA wafanya usaili wagombea uchaguzi kesho, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Nchimbi nyota yazidi kung'ara, pendekezwa kwa mgombea mwenza urais, habari katika ukurasa wa 3. Ilani yatekelezwa kwa kishindo bara Zanzibar, uchumi juu, mfumuko wa shuka, mapato ya ndani juu, habari katika ukurasa wa 3. JK yakoshwa aiona CCM anayejua, habari katika ukurasa wa 2. Donald Trump kuapishwa hii leo, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uchaguzi mkuu 2025 kishindo cha CCM. Mkutano mkuu wampitisha Samia, Dr. Mwinyi kupeperusha bendera ya urais. Wajumbe wamaliza kazi huku Dr. Nchimbi akiteuliwa kuwa mgombea mwenza. Dr. Mpango aomba kukaa pembeni, wadau wazungumzia uteuzi. Habari katika ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3. Mabadiliko CCM, maumivu kwa wagombea ubunge udiwani, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika 100% asilimia ya kura za wajumbe mkutano mkuu wa CCM zilizompitisha Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kupata kura 1924 za ndio. 98.48 asilimia ya kura za wajumbe wa halmashauri kuu CCM zilizompitisha Dr. Hussein Mwinyi kwa mgombea kiti cha urais Zanzibar baada ya kupata kura 189 za ndio, wajumbe wawili wakisema hapana na kura moja ikiharibika. Lakini pia habari picha inamuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye ni mgombea mwenza. Ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi unayo nukuu ya Rais Samia Suluhu Hassan ikisema, kama mnavyojua Dr. Philip Mpango ndio makamu wa rais, amekuja kuniona, kuniomba kupumzika. Ana sababu kadhaa lakini sio za uhusiano wa kazi. Anasema yeye ana miaka 68, angependa kuishi zaidi, ikiwezekana gonge. Ukurasa wa 3 pamoja na ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mtifuano CHADEMA sasa mkutano mkuu. Safu ya uongozi wa chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA kitaifa inatarajiwa kukamilika ndani ya saa 48 kuanzia leo. Habari katika ukurasa wa 4, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Dr. Samia, Dr. Mwinyi wagombea urais CCM 2025.
Dr. Nchimbi mgombea mwenza, uchapaji kazi wao wawakosha wajumbe mkutano mkuu maalum CCM. Azimio la kutaka wawe wagombea pekee urais lapitishwa kwa kishindo. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali kukamilisha uanzishaji mfuko wa nishati safi ya kupikia. Habari katika ukurasa wa 3. Makosa ya udhalilishaji wa kijinsia yapungua Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 4. Kilele cha mnyukano wa Mbowe Lissu CHADEMA ni kesho. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Mpogolo awapa neno maofisa usafirishaji. Habari katika ukurasa wa 7. Afisa misitu afikishwa mahakamani kwa kuomba na kupokea rushwa. Habari katika ukurasa wa 5. Urusi ya ushambulia mji mkuu wa Ukraine, watu watatu wauawa. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika maisha ya wavuvi ilivyoanza kubadilika kiuchumi Mwanza. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika imeisha hiyo, CCM yawapitisha Samia Mwinyi kuwania urais 2025, miradi ya kimkakati ya wabeba. Habari katika ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3. Mbowe ahidi matano, Lissu azidi kuwavutia wenye viti. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ripoti maalum taka hatari za hospitalini za tapakaa ufukweni. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Zanzibar yatangaza bei mpya umeme. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Trump kuapishwa leo, maandamano yakiitishwa Marekani. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe michezo limeandika Ramovic ushindi kirahisi umetuponza kafu. Habari katika ukurasa wa 24. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia, Dr. Mwinyi 2025, Dr. Emmanuel Nchimbi ateuliwa mgombea mwenza. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Wizara ya Kilimo yakusanya bilioni 2.94 robo ya tatu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Hemedi, tumetekeleza ilani kwa mafanikio makubwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Uhusiano wa Tanzania Czech wazidi kuimarika. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Kenya tuma wanajeshi zaidi nchini Haiti. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Ninalo gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia tena, mkutano mkuu wampitisha kwa 100%. Dr. Mwinyi naye apewa kijiti Zanzibar kuelekea Oktoba. Dr. Nchimbi apendekezwa kuwa mgombea mwenza CCM baada ya Dr. Mpango kuomba kupumzika. Busara za Kikwete zanyoosha njia kuweka mambo sawa kwa wajumbe. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika wajumbe mkutano mkuu wa ipatano serikali utekelezaji wa ilani. Habari katika ukurasa wa 2. Kikwete atumia uzoefu kuweka mambo sawa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. TCRA internet majumbani yazidi kuenea. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga Jumatatu ya leo. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti Mwanaspoti kata ikiwa michezo na burudani lenyewe katika ukurasa wake wa mbele limeandika hizo ndo zetu, Simba yamaliza kibabe, Kibu Ateba kama kawa yavikwepa vigogo robo fainali. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, matokeo ikiwa ni Simba 2 Constantine 0, mchezo uliopigwa hapo jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Gazeti hili limeandika kundi A msimamo, Simba na alama 13 katika nafasi ya kwanza, Constantine katika nafasi ya pili na alama 12, Bravos katika nafasi ya tatu na alama 7, wakati Sfaxien katika nafasi ya 4 wakiwa na alama 3. Robo itakutana na hawa Stellenbosch, Jaraaf, ASEC Mimosas, Al Masry pamoja na Enyimba. Gazeti hili limeandika Ramovic atuliza presha Yanga, gusa achia ilikwamia hapa. Habari katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 10. Clara azidi kung'ara Saudia, Tanzania Prisons kuna nini? Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. United yapata pigo, ni pigo gani hili? Ni katika ukurasa wa 18. Gazeti hili limeandika undani wake. EPL leo ni Chelsea dhidi ya Wolves, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani limeandika Simba yamaliza makundi kibabe, Ramovic visingizio kibao. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ukarabati New Amaan Complex Gombani wakamilika, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mkwere Aweka wazi mapito yake, habari katika ukurasa wa 21. Chabruma asifu nyota JKT Queens under 17, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Sasa anapatikana jijini Arusha, Skywet Hotel. Fika hapo upate matibabu.